Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kunipa fursa ya kusimama tena mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa ya mwaka 2023, yani the Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act 2023. Mheshimiwa Spika, napenda kuishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wake Dr. Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Lawrence Kyombo, mbunge wa Nkenge, kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia na kuchambua mswada huu. Mheshimiwa Spika, wajumbe wa kamati hii wamefanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuchambua mswada huu kwa makini na kuishauri serikali kuuboresha. Serikali imezingatia ushauri wa kamati na kuwasilisha jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu uliotolewa. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa wa mwaka 2023, yaani the Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act 2023, kama ulivyowasilishwa unapendekeza marekebisho katika sheria hiyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la sheria inayopendekezwa na masharti kuhusu namna ambavyo vifungu mbalimbali vya sheria hii vimefanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada huu inapendekeza marekebisho katika vifungu mbalimbali vya sheria ili kuifanya idara katika kutekeleza majukumu yake kuwajibika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Lengo la marekebisho haya ni kuendana na mabadiliko ya muundo wa sasa ambapo idara hiyo inawajibika moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais. Mapendekezo haya yamezingatia pia asili na utaratibu wa utendaji kazi wa idara za usalama duniani. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mabadiliko haya ya jumla ya kuiweka idara chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa Mheshimiwa Rais, inapendekezwa kurekebisha vifungu vya 8, 11, 15, 18 na 19(3) ili kuanisha masharti ya vifungu hivyo na mfumo wa uwajibikaji wa idara unaopendekezwa. Mheshimiwa Spika, inapendekezwa kifungu cha 4 cha sheria kifanyiwe marekebisho ili kuipa idara hadhi ya chombo cha ulinzi na usalama chini ya Mheshimiwa Rais. Lengo la marekebisho hayo ni kutambua jukumu ambalo idara imekuwa ikitekeleza kama mojawapo ya vyombo vya ulinzi na usalama nchini. Inapendekezwa sheria ifanyiwe marekebisho katika kifungu cha 5 kwa lengo la kuyapa nguvu ya kisheria majukumu ya msingi na muhimu ya usalama ambayo kwa sasa yanatekelezwa na idara lakini hayatambuliwi na sheria. Majukumu hayo ni pamoja na ulinzi binafsi wa viongozi wa kitaifa na kimataifa, ulinzi wa vituo muhimu, mamlaka ya upekuzi wa kiusalama wa viongozi na udhibiti wa matishio ya kiusalama dhidi ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Spika, inapendekezwa kifungu cha 6 cha sheria kifanyiwe marekebisho ili kuweka sifa za uteuzi wa mkurugenzi mkuu na kuainisha masharti kuhusu nafasi hiyo baada ya utumishi. Lengo la marekebisho haya ni kupata mtendaji mwenye uwezo, sifa, weledi na kulinda maslahi ya kiusalama kwa watu ambao wamewahi kutumikia nafasi ya mkurugenzi mkuu. Aidha, katika kuboresha utendaji kazi wa idara inapendekezwa kuongeza vifungu vipya vya 6A na 6B katika sheria ili kuweka masharti kuhusu nafasi za naibu wakurugenzi wakuu kwa Tanzania bara na Zanzibar pamoja na nafasi za wakurugenzi wengine katika idara watakaoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Vile vile inapendekezwa kuainisha masharti kuhusu sifa za uteuzi katika nafasi hizo tajwa. Mheshimiwa Spika, inapendekezwa kurekebisha kifungu cha 7 cha sheria ili kuonyesha masharti kuhusu vigezo vya ajira kwa watumishi wa idara. Marekebisho haya pia yanaweka sharti la matumizi ya silaha wakati wa kutekeleza majukumu ya Ya watumishi wa idara kwa lengo la kutambua matumizi ya silaha na kuweka utaratibu wa nidhamu ya umiliki na matumizi ya silaha hizo. Mheshimiwa Spika, sehemu hii pia inapendekeza kurekebisha kifungu cha 10 cha sheria hii ili kutambua mkurugenzi mkuu kama mshauri mkuu wa rais na serikali katika masuala ya usalama wa taifa. Lengo ni kutambua wajibu wa idara katika usimamizi na udhibiti wa usalama wa taifa. Aidha, kwa kuwa mkurugenzi mkuu ndiye mtendaji mkuu wa idara, sheria inarekebishwa kwa kumpa mkurugenzi mkuu mamlaka ya nidhamu kwa watumishi walio chini yake. Hali kadhalika, kifungu cha 13 kinarekebishwa ili kuainisha utaratibu wa kuapishwa kwa mkurugenzi mkuu, naibu wakurugenzi wakuu, wakurugenzi na maafisa wa idara. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kumpa mkurugenzi mkuu mamlaka ya udhibiti wa utambulisho wa maofisa na watu wengine wanaoshirikiana na idara. Lengo la marekebisho haya ni kuwalinda maafisa na watu hao kutokana na utendaji wao wa kazi za kiusalama. Kifungu cha 19 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuongeza kinga dhidi ya mashtaka kwa maafisa wa idara wanapotekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, tofauti na ilivyo sasa ambapo kinga inahusu tu mashauri ya madai dhidi ya maafisa hao. Lengo la marekebisho hayo ni kuweka kinga dhidi ya makosa yanayoweza kutendeka wakati wa utekelezaji wa majukumu yao kwa uaminifu. Mheshimiwa Spika, vifungu vya 16(3), 17(3), 20(2) na 23 vinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza viwango vya adhabu kwa makosa mbalimbali kutegemeana na uzito wa kosa. Lengo la marekebisho hayo ni kuhakikisha kuwa viwango hivyo vya adhabu vinaendana na mazingira ya sasa. Aidha, sehemu hii inapendekeza kuongeza vifungu vipya vya 24, 25 na 26 vitakavyoainisha masharti mbalimbali ikiwemo udhibiti wa maafisa kutoa taarifa za kiusalama pindi wanapostaafu au kumaliza vipindi vya ajira, lakini pia kuzuia uingiaji katika maeneo ya idara bila idhini na masharti kuhusu vitendo vya uvunjifu wa sheria nje ya mipaka ya nchi. Mheshimiwa Spika, jedwali la sheria linalopendekezwa kufanyiwa marekebisho kwa kuongeza kiapo cha utii pamoja na kurekebisha kiapo cha utumishi na kutunza siri. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, naomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Idara ya Usalama wa Taifa wa mwaka 2023, yaani the Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act 2023, na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi hakuna controversy yoyote katika miswada yote miwili. Na kwenye huu wa usalama wa taifa, Mheshimiwa Spika, kimsingi wabunge wote wameunga mkono. Eneo hili ambalo limeleta kidogo mjadala la kinga dhidi ya maafisa wetu wa usalama wanapokuwa wakitekeleza kazi zao, ni wakati wakitekeleza kazi zao kwa majukumu yaliyosemwa kwa mujibu wa sheria. Sio wewe ni ofisa wa usalama unakwenda kugombana huko mtaani, umeitumia silaha yako vibaya eti ukasema una kinga. Hapana, sheria itachukua mkondo wake. Tunazungumzia kinga katika kulinda usalama wa nchi. Na Mheshimiwa Spika, pengine tuna underrate jukumu la chombo hiki kwa sababu pengine tunafikiria domestically, lakini chombo hiki kinalinda usalama wa nchi dhidi ya maadui wa nje zaidi. Kinalinda usalama wa nchi yetu juu ya mipango yetu ya maendeleo. Vita siku hizi ipo kwenye uchumi zaidi. Chombo hiki kinalinda usalama dhidi ya mipango yetu ya kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kimsingi ni kama tumekubaliana Na kwa wale waheshimiwa wabunge ambao walikuwa na wasiwasi, lakini pia wananchi walioko huko nje, tunaona mijadala mbalimbali, hakika ni kwa vile hawajapata fursa ya kupitia yale mambo mazuri ambayo kamati hii imesimamia, lakini waheshimiwa wabunge wanayafahamu. Taratibu tunaweza tukakuta na wenzetu tuko pamoja, kwa sababu hakuna jambo lililofanywa hapa kwa nia yoyote ile mbaya. Msingi mkubwa ni amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu, lakini na kulinda nchi yetu kama jukumu la kila Mtanzania, na wenzetu hawa wamepewa jukumu hilo, na kwa hivyo lazima tuwakinge dhidi ya mambo fulani fulani wanaweza kawa wanatekeleza. Mheshimiwa Spika, hili la kinga limesemwa sana na huko mtaani kwamba wanakingwa kwa sababu watafanya. Tunazungumzia kinga dhidi ya magaidi. Katika kutekeleza jambo hili, anapopambana na magaidi mtu wa usalama wa taifa, halafu ikatokea silaha yake imefyatuka, imemuumiza mtu, wewe unasema achukuliwe hatua, lakini umemkinga nesi akimchoma sindano mgonjwa akafa. Lakini kinga hizi zimetolewa katika sheria mbalimbali katika nchi yetu, na nyinyi wote mnafahamu, waheshimiwa wabunge.
Dakika moja, Mheshimiwa Waziri.
Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, na kupitia kwenu Watanzania wote, tuna jukumu sisi kama Watanzania kuhakikisha kwamba tunalinda nchi yetu dhidi ya maadui walioko ndani na walioko nje ya taifa letu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, naomba niwashukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali, lakini Katibu Mkuu Uwekezaji Dr. Tausi Kida, lakini CTD Honorius Njore, lakini pia katibu mkuu Ikulu ndugu Mululi Mahendeka, katibu mkuu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.